Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja asubuhi hii hapa tuanzie pale nchini Syria ambapo tunaambiwa kwamba waasi wa Syria wameingia katika mji wa Aleppo. Wapiganaji waasi wameingia baadhi ya maeneo ya mji wa pili kwa ukubwa nchini Syria wa Aleppo katika moja ya mashambulizi makubwa zaidi ya serikali ya Assad katika miaka kadhaa. Wanasema waasi wamefika katika mji wa Aleppo, mji wa pili kabisa mkubwa nchini Syria, siku ya jana Ijumaa, katika mashambulio ya kasi kubwa dhidi ya majeshi ya Bashar Assad ambayo yanaungwa mkono na washirika wa Urusi pamoja na Irani. Mapigano hayo ni miongoni mwa makubwa zaidi katika miaka kadhaa ambapo watu takriban 255, wengi wao wakiwa ni wapiganaji, wameuawa kwa mujibu wa shirika la uangalizi wa haki za kibinadamu nchini Syria lenye makao yake nchini Uingereza. Yalianza siku ya Jumatano katika maeneo ambayo yanadhibitiwa na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir, waasi ambao wanaungwa mkono na Uturuki wakijiita ni jeshi la kitaifa la Syria ambao walijiunga katika mapigano hayo. Jeshi la Syria limeapa kuwarejesha nyuma waasi hao, lakini hata kabla ya kuingia katika mji wa Aleppo, waasi walitwaa udhibiti wa zaidi ya miji pamoja na vijiji 50 kutoka katika majeshi hayo ya Assad. Wakati huo huo, kamanda wa kijeshi wa wanamgambo ambao wanaungwa mkono kutoka katika serikali ya Syria, Abu Mahmud Omari, alisema saa zijazo kwamba zitakuwa ni za maamuzi kwa mapigano baada ya kuwasili kwa vikosi vikubwa vya jeshi la Syria pamoja na majeshi ya washirika. Wanasema Umoja wa Mataifa umesema raia wasiopungua 27 wameuawa katika siku tatu zilizopita. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu katika masuala ya kibinadamu ilisema zaidi ya watu takriban 14,000, karibu nusu yao wakiwa ni watoto, wamepoteza makazi kutokana na ghasia katika siku tatu zilizopita. Wanasema kwamba nimeshtushwa na hali ambayo imedhorota kaskazini magharibi mwa Syria na athari zake kwa maisha ya raia, alisema David Kande, naibu mratibu wa kikanda wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya kibinadamu nchini Syria. Amesema kwamba tumepokea ripoti za watoto walio na majeraha mengi pamoja na vipande vya mabomu kutokana na mashambulizi hayo. Wanasema kwamba ni takriban miaka 14 tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria, mzozo ambao umetokana na mapinduzi ya wananchi ambayo yanakandamizwa kwa ukatili na serikali ya Syria ambayo inaongozwa na Assad. Urusi pamoja na Irani ziliunga mkono serikali ya Syria baada ya maandamano ya kupinga serikali kubadilika kuwa ni vita. Uturuki imeunga mkono makundi ya upinzani na kuanzisha uwepo wa kijeshi kaskazini magharibi mwa Syria, wakati Marekani imeunga mkono vikosi vya Wakurdi wa Syria ambavyo vinapambana na wanamgambo wa dola ya Kiislamu IS mashariki mwa Syria. Tangu mwaka wa 2020 mzozo huo umetwaa kwa sehemu kubwa kabisa, kukiwa tu na mapigano ya kiwango cha chini kati ya waasi pamoja na majeshi ya Assad. Uturuki pamoja na Urusi ziliongoza makubaliano ya kusitisha vita mwaka wa 2020 na serikali ya Syria ikasitisha harakati za kutwaa maeneo ambayo yalishikiliwa na waasi hao kutoka katika mkoa wa Idlib. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Syria, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa umesema kwamba machafuko yameongezeka pale Gaza. Umoja wa Mataifa umesema kwamba ukanda wa Gaza umeingia katika machafuko huku njaa ikiongezeka, uporaji na ukikithiri pamoja na kuongezeka kwa vitendo vya ubakaji katika maeneo ya makazi huku utulivu wa umma ukizidi kusambaratika. Baada ya kukamilisha ziara yake hivi karibuni katika ukanda wa Gaza, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za kibinadamu katika mamlaka ya Palestina, Ajit Sugla, amesema kwamba Wapalestina wanateseka kwa kiwango kikubwa sana. Mkuu huyo ameuambia mkutano wa waandishi wa habari katika mji wa Geneva kwa njia ya video kutoka Amman kwamba wakati huu alishtushwa sana na ukithiri wa njaa katika eneo hilo. Pia kiongozi huyo amesema kwamba kukosekana kwa utulivu pamoja na usalama wa umma kunafanya hali hiyo kuwa ni mbaya zaidi, wakati uporaji umekithiri pamoja na kupigania rasilimali chache zilizoko. Mkuu huyo katika ofisi ya haki za kibinadamu ameongeza kusema kuwa wanawake wenye umri mdogo wengi ambao wamekimbia makazi yao mara kadhaa wamesisitiza kuhusu ukosefu wa maeneo salama au faragha katika hema zao za muda. Mpenzi mtazamaji, Pale nchini Ujerumani tunaambiwa kansela wa Ujerumani Scholz amempigia simu Zelensky baada ya kuzungumza tena na Putin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemhakikishia rais wa Ukraine Zelensky kuhusu kwamba kuendeleza msaada wa kijeshi wa Ujerumani kwa nchi hiyo. Hayo ni mazungumzo yao rasmi ya kwanza kwa njia ya simu tangu Scholz alipozungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin mapema mwezi huu. Katika ujumbe ambao ameandika kupitia mtandao wake wa X, kansela huyo alisema kwamba amekubaliana na Zelensky kwamba wataendelea kuwasiliana pia kwa mtazamo wa njia sawa za amani pamoja na haki. Msemaji mmoja katika serikali ya Ujerumani amesema kwamba mazungumzo hayo yalikuwa ya tija na kwamba Zelensky alishukuru serikali ya Ujerumani kwa msaada wake wa kijeshi hasa katika ulinzi wa anga. Baada ya mazungumzo ya takriban saa moja kati ya Scholz pamoja na Putin mnamo Novemba 15, Rais Zelensky alisema kwamba yalizua utata ambao ulidhoofisha juhudi za kumtenga Putin na kumaliza vita ndani ya Ukraine kwa amani pamoja na haki. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba mvua kubwa ambayo imenyesha kaskazini na kisiwa cha Sumatra, Indonesia kule tangu wiki iliyopita imesababisha mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha vifo vya watu takriban 27. Idadi ya watu kutokana na hali mbaya ya hewa katika kisiwa kikubwa cha Sumatra magharibi mwa Indonesia imeongezeka hadi kufikia watu 27 baada ya maporomoko mapya ya ardhi siku ya Jumanne Novemba 26 ambayo yalizika magari. Idara ya kusimamia majanga katika eneo hilo limesema siku ya leo. Watu takriban 20 wamefariki na wawili hawajulikani walipo baada ya mafuriko kuathiri wilaya kadhaa katika kisiwa hicho cha Sumatra kaskazini mwishoni mwa wiki iliyopita. Maporomoko ya ardhi hutokea mara kwa mara katika visiwa vikubwa vya Indonesia wakati wa msimu wa mvua kati ya mwezi wa Novemba na Aprili, na matatizo huongezeka katika baadhi ya mikoa kutokana na ukataji wa miti, inaandika shirika la habari la AFP. Mafuriko makubwa pamoja na maporomoko ya ardhi yalitokea katika wilaya 4 katika mkoa wa Sumatra Kaskazini, idara ya kusimamia majanga imesema. Maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha vifo vya watu 7 na kujeruhi wengine 20 siku ya Jumatano katika kijiji cha Delhi. Msemaji wa polisi katika jimbo hilo Hadi Adube ameliambia shirika la habari la Reuters. Waokoaji walikuwa wakitafuta abiria katika magari ambayo yalinaswa na maporomoko ya udongo, amesema, akiongeza kuwa hakuweza kusema ni watu wangapi ambao walitoweka. Katika maeneo mengine takribani watu 20 ambao wamefariki wamepatikana na timu za uokoaji wakati wa utafutaji ambao ulianza wikendi. Watu wawili bado hawajapatikana. Leo tunaelekeza nguvu zetu katika kutafuta watu ambao wametoweka na kusafisha kabisa barabara ambazo zimeathiriwa na maporomoko ya ardhi, aliongeza kiongozi huyo.